So our guest today is a spoken word Afro Genge artist all the way from Oyole. I'm talking about none other than Raff Mshairi. Karibu.
Nashukuru.
Karibu sana.
Is this your second time on the show?
Nashukuru sana. Yeah.
Hey, yeah, cause yeah, I don't think you're here.
Oh, I wasn't here though. Oh, I wasn't here.
Ilikuwa
Oh.
Yeah, hey, cause
kitambo last year ikianza.
Ah, basi karibu tena.
and I think wewe ndio ulikuwa poet wa kwanza mwenye alikam kwa show.
Wa kwanza.
Oh,
Exactly.
Hey, niko na
okay.
Yeah.
Hey, uko na
memory.
Yeah.
memory?
Sema Throwback Thursday, mtu wangu.
Eish, eish, eish. Si tulikwambia ni Throwback Thursday.
Niko tu saa.
Si tuliwaambia?
Karibu sana.
Yes.
I'm like, kawaida ningeanza from ile from mahali tuliachia, but sasa acha to take it back
Nashukuru manze.
Yeah.
Yeah.
kidogo. Just for the guys maybe who are seeing you for the very first time.
Yeah.
Raff Mshairi, wewe ni poet na lakini sasa ukatana ukakuwa msanii.
Yes. Yeah. Yeah.
Safari ilianza vipi? Lini? Eh?
Yeah.
Tell us a bit about your background.
Okay. Okay. Yeah. Poetry ilianza 2014.
Mm-hmm.
Yeah, when I was nikimaliza high school.
Mm-hmm.
Yeah, so lilianza na ile kuandika whereby lilikuwa naandika tu kwa book, then napatia wasee wanasoma.
Yeah.
Yeah. But now nikakuwa introduced kwa kuperform kwa stage in 2015 na boy fulani anaitwa Kutai, nilikuwa naenda kuperform National Theatre.
Mm-hmm.
Yeah, hapo kuna event inaitangwa Poetry After Lunch.
Mm-hmm.
So ilikuwa naenda every Thursday. Yeah, hapo for the poetry sessions na nini na nini. So hapo ndo nikaanza kunini sasa kwa stage, sasa kuperform kwa stage. So from there nimekuwa tu niki perform kwa machurch and events in case nimepata. Yeah, then nikamove sasa kurecord sasa in 2016.
Mm.
Ndio nikaanza sasa recording whereby nilikuwa na record pieces zangu hivyo. So music ikaanza 2019.
Ah, okay.
Last year.
Yeah, last year.
Wewe
Last year too.
Yeah.
na corona mlikuwa mnakimbizana.
Wow. Hey.
Who is who?
Nakwambia, we, nakwambia.
Yeah, wazee.
Na hiyo
So music ilianza tu kidogo kidogo, ile design ilikuwa na ile challenge ya, because ilikuwa naingia kwa hip hop, so ilikuwa na ile challenge ya kudunda na beat.
Mhm.
Like, yeah, so kuenda na beat ilikuwa hard because ilikuwa na move kutoka poetry.
Oh, ulikuwa msee wa spoken word.
Yeah.
Eh.
So nilijipatia time around 6 months ya kufanya tu practice na nini na nini, but yeah, ndo nilikuwa na flow nzuri.
Ehe. Ndio uko na flow. Mm.
Yeah.
Ah, okay. Na alafu umesema Afro Genge.
Afro Genge.
What is Afro Genge? Just sijaisikia Afro Genge.
Ni genge bougie ama inasema ile genge ya kibabi.
Yeah. Yeah.
Tuambie Afro Genge ni?
Unajua kuna genge town lakini kuna Afro genge.
Yeah, hiyo ni genge ya mtaa, ni genge ya mtaa. It's actually genge. Genge ni wild, ni wide sana.
Ehe.
Yeah, genge ni wide.
Mm.
But now mimi yangu ilikuwa nataka tu ikuwe na uniqueness fulani, so nikaita Afro Genge because I'm mostly using African beat.
Mhm. Aha.
Yeah, so nikaita Afro Genge.
Aha, eh. Oh, okay, that's very creative.
Yeah, but ni genge tu,
Hey, that's
Ni
ni genge tu
very
genge tu
ya kitambo.
nice.
kawaida.
Yeah.
Na una feel because spoken word ni very different from actually doing music.
Exactly. Yeah, kabisa.
How is it for you? Unafilaje hiyo like your shift here from how you used to do it to how it's done on this other side?
Yeah. Ni hard, ni hard because sasa hapa na deal na ma DJs, na deal na kutry kupush ngoma yangu ichezwe.
Mm. Yeah. Mm. Eh.
Unaona, with the spoken word ilikuwa simple because you will focus more on live performances, si recording sana.
Mm. Yes. Eh.
Yeah, because Kenya tuko hivi, like msee akitoa kitu hivi, like tuko tu programmed hivyo.
Eh.
Msee akitoa kitu hivyo, una expect kesho atoe ingine.
Eh.
Like ukishasikiza tu hiyo work yake for 2 days unaona, ah, hapana, anafaa kutoa ingine, una get.
Eh. Eh.
So hiyo pressure ndio iko mob.
Mm.
Yeah, na hiyo pressure ya kusukuma ngoma ni hard, ni hard tena sana.
Oh, okay. Eh, ni hard, yeah, I can only imagine. Eh.
Yeah.
Alafu hiyo interest ya kuandika ilitoka wapi? Like ulianza ukiwa high school?
Yeah.
Hiyo interest ilitoka wapi? Is it someone who inspired you ama you just liked writing?
Stingy. Kuna boy anaitwa Stingy. He was my classmate.
Eh. Eh.
And right now yeye ndo anafanya videos zangu. Yeah.
Yeah, okay.
So yeye aliniinspire sana kuandika spoken word, kuandika poetry.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, because niliona akiandika na nikagain hiyo interest.
Mm, your interest, eh.
So yeah, so nilikuwa naandika tu zile vitu napitia. In case niko stressed najipata naandika, in case kuna kitu napitia najipata tu naandika.
Eh. Eh. Ah. Mm.
And once nimeandika nasikia poa, like yani nasikia poa nimeiandika, na get.
Ah, okay.
Alafu noma, 'cause definitely umekuwa na experience ya kuperform kwa different platforms.
Yeah.
Which is some of the biggest zenye umeperform ama ile ulikuwa na feel, hey, hii ni highlight kwa hii career. Tukingoja highlights zingine za huko mbele mbele, lakini una feel like, hey, hapa hivi I feel like ni milestone fulani yenye nilimanage ku overcome ama kufika,
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
ku achieve. No, that's the word.
Yeah.
Wachi.
Yeah, true.
Yes.
So nasema Churchill show, yeah, because yeah, I feel like liliwakia sana because nilienda audition 7 times before nipewe one chance, unaona.
Eh. Eh, okay. Mm. Yeah.
So nili unaambiwa Rudi next week.
Eh.
This week haiko bado, rudi next week, rudi next week.
Eh.
So ile day yenye hata sikuwa, hiyo time nilikuwa na work Carnival, yeah, and that's where Churchill huwa ina happen.
Eh.
So ile day niliamua sichukui off ndio nikuja audition, hiyo ndio day sasa lilichaguliwa juu like ni ile nilikuwa naona sawa naenda audition na mi niko tu job, so nikaona acha niandikishe.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Ulikuwa na bartender.
Yeah, nilikuwa bartender.
Hey, tuambie hizi humble things.
Oh, for me.
Unaona unasema vitu nakumbuka.
Haya. Okay.
Yeah,
Yeah.
Ulikuwa
manze.
You used and then
bartender.
Yeah.
Oh, okay.
yes.
So nilijiandikisha, then nilikuwa na work nikisikia kama jina yangu itaitwa.
Are you serious?
So jina yangu ikaitwa, nikaruka tu na uniform tu, nikaruka tu kwa audition, nikafanya, nikafanya.
Eh. Ay, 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 ay. Eh.
So those guys were like, "Una work hapa hivi?"
Eh.
And nikamwambia, Yeah, hebu kuja kesho."
Mm. Haya.
So ilikuwa on Tuesday, then nikakuja on Wednesday for the rehearsal.
Mm. Eh. Eh.
Then on Wednesday bado mnachujwa, unaona?
Wa.
Yeah, the big group bado inachujwa ndio mbaki at least 15 hapo.
Eh. Eh. Eh.
So watu wakachujwa, nikabaki pia kwa the nini, the chosen few.
Ukabaki. Eh. Mhm.
Then Thursday bado, Thursday pia unaweza simama mpaka kwa stage you rehearse, but hauta perform, unaona?
Mm.
So nika rehearse, nikiangalia program niko, then I just said, ndio hiyo sasa.
We. Eh, ulifurahia? Oh,
So
So do you put like
wow.
sikuangusha hiyo chance.
comedy ndani ndani? Because Churchill Show is like more of a comedy show.
Eh.
Yeah.
So pia unakuanga na hizo zenye unaweka some humor inside, eh?
Kuna zile, exactly.
Comedy, eh. Eh.
So hapo ingebidi because of the crowd.
Mm.
Crowd inataka tu icheke the next minute.
Mm.
Yeah.
Usiwa keep nini hanging for
We.
Usiwakeep ati
long.
Jokes ni funny wewe.
na
Eh, oh, okay. So did you go to campus ama ulimaliza high school na ukaambia mapero nafanya poetry?
yeah. Hapana.
Eh.
So lili join Zetech University 2015, yeah, nikamaliza 2018.
Mhm.
Yeah, nilifanya food and beverage production, sales and service.
Mhm.
Yeah, and hapo ndo pia nimekuwa nikihustle, like nimekuwa nikifanya service even till now.
Mm. Eh.
As much as nafanya music, bado I'm still a waiter kwa nini, the wine shop iko Loresho.
Eh. Mm.
It's a place where you can come do the wine testings na nini na nini.
Ah. Mm. Mm. Oh, okay.
Yeah.
Oh, that's nice.
Hey, kuna testing.
Kuna testing ya wine poa sana.
Eh, eh, mawine si kukunywa, kutaste.
Si ndio nasema ni wine testing, niko
Kush, usikunywe the glass yote.
Kukunywa
tutaonja.
pia, kukunywa pia.
Tunakuja kutest tuulize kama zina nini.
Eh, na mapero alifeelaje
Yeah.
Yeah.
unataka kudo poetry ama alikuambia we hustle?
Obviously.
Eh.
Unajua mimi nikianza poetry nilianza na churches because nilikuwa nataka nizoee stage.
Mm. Eh.
Yeah.
Eh.
Yeah, nizoee stage sana. So ulikuwa unapata hii Sunday niko church ingine, hii Sunday niko church ingine.
Eh. Mm.
So maparo alikuwa like, "Ai, hapana, church stick to one church, like yani stick to one church, acha kuenda machurches mob because huwezi jua ile church iko na nini, sijui, si unajua tu."
Eh. Eh. Eh.
Yeah, so I think hapo ndo kulikuwa na challenge, but of late wameanza ku ukipata paro na share stuff yako kwa WhatsApp, ati "Please watch, please watch, please watch."
Eh. Eh.
So I think paro pia wamesha sync na washakubali tu.
Na kenye unataka kudo. Oh, that's nice.
Noma sana.
Eh, na challenges so far? Sorry, Kush.
Yeah, challenges ni mob,
It's okay.
Mm.
challenges ni mob because kwa msanii kwanza venye nimeingia sasa music, challenges mob sana because I need to go to studio na get, so I need to hustle for studio na ishie hapo. People like seeing videos, naona?
Mm.
So you need some money for your video shoots na nini na nini.
Mm.
Yeah, so yeah, it's a big challenge, but of late ijakuwa challenge sana because I'm working with Tribe Films.
Yeah. Mhm.
So hao ndo wanafanya video zangu.
Your videos. Uh-huh.
So far tumefanya mbili and ziko na reception poa.
Mm.
Yeah.
Sasa ina try kuelewa, kuangalia ati kuelewa, kuangalia. Also pia unaweza tufanya tuelewe.
Mm.
Writing poetry, like for me, there's kuna ile venye unaandikanga mziki when it's music. So writing poetry, did you have to change your style of writing, style ya delivery? Because your poetry is very different. Ukiingia kwa beat, also umesema ni Afro Gengeton.
Yeah. Afrogenge.
Mm.
Hey! Inabidi tu umekuwa genge ndani ya poetry, ndani ya Afro, yani
Eh. Afro.
Yeah.
everything in the beat. So did you have to like change the way you did things?
Me, I feel, yeah, I feel writing yangu haija change. Yeah, delivery ndio imechange tu. Yeah, but I'm still doing both of them. Kuna time utanipata nafanya, nikifeel kufanya music nitafanya music, nikifeel kufanya poetry nitafanya poetry.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, sijakuwa limited na anyone ati niko stuck on one place, unaona?
Eh. Eh.
So with the writing nimekam kufind music ni a little bit easy. Yeah, a little bit easy because poetry Poetry nilikuwa na focus sana on lines because poetry watu wanafikiria sana, wana focus sana on line.
Watu, it's deep. It's not like mziki
Yeah.
Yeah, exactly.
utasema tu vitu hata mtu ajui ulisema nini,
Yeah.
As long as ina flow
lakini yako
As long as the beat iko hapo, hao wana
wako tu sawa.
wewe piga rhyme.
vibe tu, wana vibe tu, unaona.
Wako tu sawa.
But now with music, it's easy, like yani unaweza enda studio na uwekewe beat na uflow tu nayo.
Yeah.
But with me wana take time sana kuandika. I can even take 6 months writing one song.
Are you serious?
One song.
Yeah.
What?
Bra, uko na patience.
Why? Hey.
Because mua staki tu usikize ngoma na like ukisikiza tu ngoma inakuacha tu venye uko na get.
Yeah.
Napendanga sana ukisikiza ngoma yangu, as much as it's not gospel, but it will have an impact
Yeah.
Itakupatia message.
in you.
So for you the message is as important.
Yeah. It's more important, yeah,
Yeah.
Yeah.
more compared with the ati flow na vibe yenye ngoma
Yeah.
Na hype.
inaleta.
The message is important.
Yeah, the message is so important.
Yeah, because it's something people are going to be listening to for a while.
Exactly. Yeah,
Okay, well, that's very smart. Well, guys, before I go on a short break, I want to tell you guys something. We all care about our parents, right? And as we grow older, we can't really take care of them. But I want to tell you, you can give your mom and dad the protection that they deserve. E Plus is the leading emergency evacuation ambulance service, and it understands that your parents' health is a priority. Now, get your parents' individual membership for just 2,500 per person, and also, I mean, sorry, per year, and also give them treatment and stabilization. On the site, pre-existing conditions and, sorry, actually site, the pre-existing conditions are not excluded. Access to unlimited emergency ambulance services, protect, what am I saying? Protection, what is important to you? So call E Plus today on 0700 395 395. Now, we're going on a short commercial break. We'll be right back. Yes, ladies and gentlemen, that is RaffMshairi with his new song, Player. Hiyo ilichukua how long kuandika?
something like 3 months hivi.
Hey, we, girl, you focus.
Lakini mistari zimeenda shule, mistari
Hey, what?
Yeah.
zimegraduate, zimeenda group of schools, eh?
Nashukuru manze.
Nakwambia zimeenda.
Favorite line, washeni Bluetooth, niko ready kushare.
Yeah.
Na ile alisema mi ndio I kwa island, eh?
Mi ndio S kwa hiyo
Ne, mi ndio
Mi ndio S kwa island.
island, so utanisikia.
S kwa hiyo island. Na ile misi chapo lakini na wakanda sijui
Hey, we.
Yeah.
kama, how did the line go?
Hey, hey. Hey.
Hey, I was just here, you're like, yo, drop the bars, mtu wangu.
Hey. We.
Kafunge, kafunge, noma sana.
Kafunge kukafunga. But anyway, Raff, you've been here before, so you know how we do.
Yeah.
We play some games. So guys, it's time for Game Spot. Today I'm so happy to have this. I don't know, I think you've realized that I like doing this. Makes me so happy. So, I digress. We'll be playing the 5-second rule. So, I will tell you to name 3 things, 5 things, and you have to do it within a 5-second period. Sawa? That one's in a Raff. Sawa.
Sawa.
Name. Let me see which one is easiest. Let me make it easy for the guest. Aya. Name 3 animals that crawl.
That crawl. Cockroach.
Acha kusaidia, a cockroach doesn't crawl.
Animal. Animals.
Animals, yes.
Snake.
At least where hata wax lizard hai crawl.
Hey. Hey man. Snail. Hey. Tano.
Umejaribu but hujafika.
Hey man.
Kush.
Millipede, niko nakusaidia hapa, niko tu usikii.
Oh, yeah, millipede. But I never would have thought of
You're not
Oh.
millipede.
listening to me, eh?
Ah, manze nilikuwa napewa
Anakupatia marks.
Hey.
Mwakenya Uganda hapo hivi.
Aya. Hey, some of this, Jesus. Okay, Kush.
Hey, shock me.
Name 3 types of foods you cannot cook.
I cannot cook.
Na usidanganye juu unajua kupika.
Murenda.
Ehe.
Hey.
Nini ingine siwezi pika?
1
Nataka kuangalia pizza
2 3.
na kuku ya KFC.
Actually, you just when time was up, umesema well done. Aya.
Hizo sijui recipe.
Aya, Raff.
Yeah.
Okay.
Name 3 planets.
Pluto, Neptune, Earth, Jupiter.
Sawa, hata umepita ni sawa.
Ay, ay.
Karibu nikwambie Pluto is no longer nini, a planet, but umesema Jupiter. Well done. Aya, Kush.
Yeah.
We, some of these ones, man, I'm trying to make it easy for you guys. Aya, name people in the Bible who did not experience death. You can't say Jesus.
Ni Elijah ama Elisha?
Ehe, mwenye alienda na chariot, ehe.
I think ni Elisha. Ni Elisha ama ni Elijah ama ni wote.
Elijah, kuna mwenye alienda na chariot.
Moses alidai? Hapana, alienda pia.
Moses alidai.
Moses alidai?
Sijui.
Mimi mtu wangu Jesus alikonka.
Aya, sawa, umejaribu. Well done, well done. But honestly, I don't know if it's, who was it, Elijah or Elisha?
Hata mi Elijah, Elisha zoni confused.
Who went to the chariot? Wasee kwa gallery tuambie. Wetu msomangi Bible.
Eh, ama pia nyie hamjui venye mnatucheck. Enoch na ile Enoch.
Enoch. Oh, Enoch. Jesus, my grandfather was called Enoch. I should have remembered.
Wow.
Aya, Raf.
Eh.
Name. Ones are hard. Okay, name three computer games you love.
FIFA is a computer game. Hey, Mortal Kombat. Hey.
Crash.
Ah, Candy Crush hiyo. Hiyo mwa Kenya hiyo.
Umesaidia.
Hiyo hakuna Candy Crush haiko kwa com.
Haiko kwa com.
Ungesema inaitwa Pac-Man.
Yeah?
Pac-Man was the easiest one. Hiyo ndio ungesema ah.
Ama ile snake Sexia.
Pac-Man.
Ni Sengzia.
Ama nyie mkucheza Pac-Man generation yenu?
Ah, sikucheza Pac-Man.
Ooh, guy, na feel umezee.
Si tulicheza ingine ilikuwa ya Nintendo, sijui Super Mario bas.
Eh,
Yeah,
Oh, yes, ungesema hiyo
Super
Super Mario.
basi.
Mario.
Aya, sawa.
Oh.
Kush.
Yeah. Embarrass me again.
Name three things you do in the dark.
Kuna what? Doing the thing.
One, two. Time is running out.
I sleep and I poop.
Uh-huh.
Never with the lights on because I got my phone.
You know what? You know, because that is so creative. I'm not even going to ring the bell. It's fine. I'm not going to ring the bell. Aya, Raf.
Yeah.
Name three things that define your character.
Three things that define my character.
That's intense.
My outfits, my attitude, my poetry.
It's easy. Well done. You said, umejaribu hapo, umejaribu hapo. Aya, Kush. Hey, I hope you get this. No, it's not as funny as that.
Ask me a silly one again.
It's not that one. Name three presidents from Africa.
Ah.
Ay, that's easy.
Magufuli, Kagame.
Ehe. Ehe.
Kulikuwa na Mswati. Kuna Mswati.
Mswati is a king, but close enough.
Ni King. Jaden. Unye.
Close enough, not close enough. Aya, so let me see. Raf.
Haijaisha? Okay. Sawa sawa.
Name three presidents of the USA.
Of the USA, George Bush, Barack Hussein Obama.
Any three, yeah. Ehe. Ehe.
Oh, Trump. Donald
Okay.
Hata ungetuambia
Trump.
Well done. I love so easy.
Joe Biden, Trump.
I love easy. Aya, Kush, ya mwisho. Hii ni ya mwisho, hebu niangalie. Uncle, there's one more. Aya. Kush, name. Ulipita geography? Ulipita?
Eh.
Hakupita? Aya, acha nisavie Raf hiyo. Aya. Name three.
Yeah.
Sikumbuki. Sija apply kwa maisha yangu.
Aya, acha nikupatie ingine.
Ehe.
Name three, it's kind of geography, but anyway. Now, name three international airports outside of your country.
Kuna kitu kama Uganda International Airport.
Hapana, they don't even have an airline.
America International Airport.
They don't. Kuna America iko na jina.
Ya America iko na jina.
Eh.
Bora ni International Airport ya USA.
Hapana, iko na jina. Hapana.
Ni
Emirates.
sijui inaitwa nini, but kuna International Uganda International Airport.
They don't even have an airline.
Dodoma International Airport.
They don't have an airline.
Ai, siwezi sema Kenya.
Ile America ni LAX. I'm sure you've heard it being said.
Inaitwa LAX.
Los Angeles International Airport. Hiyo ndio America.
Oh, LA.
Eh. Hizi zingine singepata. Oh, maybe Dubai. Dubai International Airport.
International, eh.
Tokyo, Handan. I hope I'm saying that right. Han Ed, hey, wait, acha tu. Tokyo, eh. Alafu kuna Heathrow.
Bora ni International Airport.
By the Heathrow, even that one you can't get.
Heathrow ndio wapi?
London.
Sasa wenye hatujaifika huko tutajua Heathrow ni where.
London. Aya, ya mwisho, ya mwisho, Raf, ya mwisho.
Siku ya jog.
Aya.
Pia hata si geography.
Aya.
Okay.
Name three countries. Eh? Oh, name three counties that have a lake in Kenya.
Kisumu County,
Kosa tucheke.
Ehe.
Nakuru County.
Ehe.
Eh, Turkana County.
Turkana iko na lake?
Lake Turkana.
Lake Turkana.
Oh, wow, yeah.
Ana sijui kama niko kwa nini, lakini ni Lake Turkana, ni Turkana.
Iko.
Karibu niseme Elementaita, Elementaita iko Nakuru.
Oi, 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 oi.
Aya, well done, well done. Mmejaribu, mmejaribu.
Anyway, Raff, hebu let's talk about your new song.
Yeah.
Tuambie.
Player.
Ehe. Player, umeamua from good boy ukaamua unataka kuwa player.
So player.
Eh?
Actually, the title is actually so different from the song.
Hey, hebu tell us.
Okay, player niliandika kwa wase wote wamenicheza. If you listen deeply to the song, it's people who have played me in one way or another.
Oh, yeah.
Yeah, in ma DJ wenye nimewatumia ngoma wakani blue tick na get ma event organizers wenye wamenicheza, like yani wameniplay, wamenipeleka peleka hivi hivi. Yeah, so nimeandikia those people who have played me since nianze music. Yeah.
Wewe umeandika barua pepe lakini ukaweka beats na kuweka mistari konki.
Barua pepe. Yeah, exactly. Yeah.
Ha!
If you listen deeply to the song, yes.
It's the one we were listening to, right? Si ndio nakwambia mistari mtu wangu, as in, hey.
Yeah. You'll understand so many things hapo.
Yeah, true.
Yeah.
I do love the message and also the delivery venye like your wordplay is very like manze unarusha shade lakini una try to act all cool about it, like.
Yes. Yeah.
But ni noma sana. So are you looking towards like maybe working on an EP, an album, come 2021, hopefully tuseme vitu zifunguke and all that? What's the plan? What are we waiting for?
Nataka ni mature vizuri sana kwa music kwanza before nifikirie story na EP na story na itangwaje album, because nimerealize ziko na disappointments pia sana.
Album.
Juzi tumeona Pozze amekuwa disappointed, akarusha hiyo nini, yeah, akakatch.
Catch feelings.
So I think mimi bado siko mature sana musical wise ku come up with an album or an EP, but for 2021 naweza promise a lot of singles, a lot of singles, good singles.
Kukuja zikikam.
Yeah, zikikuja.
Kama hizo player. But kabla tufunge nataka kusoma some feedback we have here for the guest.
Yeah, like, yeah.
Amesema, kuna mtu amesema this rough guy is looking good. Muulize kama ako na muru.
Boy is cute.
Alafu kuna mwingine amesema hello, I am Emma Salmeni, I'm Emma. Hey, what? Venye amespell. Salimieni our guest, mwambie anaweza sana na akumbuke B3 B. Huyu ni nani?
Okay.
Bay 3 wewe. Na kuna hata ngoja hata niongeze kwa madem kwanza.
Ameandika B.
Grace Blessed amesema on behalf of single women. Is he single? On behalf.
Hiyo ndio swali watu wanataka kujua.
Hey.
Swali nyeti.
Hey.
Ah, mi niko na mtu.
Ah, pole pole. Oh, hearts
Yeah,
Ame kill your kitu.
are breaking everywhere. Hearts are breaking
Eh.
niko na kamtu.
everywhere.
But where can guys find you and find your music and stay updated with the works and the projects you're about to release?
Yeah. So my YouTube channel is Raff Mshairi TV. My IG, please follow me. Niko na less followers hapo sana. Please follow me ndo kuwa updated. Raff_Mshairi. Raff ni RAFF_Mshairi. Facebook Raff Mshairi Kenya. Yeah, Twitter ni R Mshairi, @RMshairi.
Ah, okay.
Yeah.
And as we close the show, fanyia watu some spoken word kidogo tukimaliza, ama music.
Yeah, ama ni music. Venye unafanya kitu yenye unajisikia tu.
Kila unajisikia, upatie tu live performance.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna watu na viatu walisema nyota yangu ni ndogo, vile naandika mistari sitoshei kwa soko. Kalamu na karatasi ndo yangu kiboko, soon utasikia kolabo na mtu ya sokosoko. Ushairi mi siachi hadi day nitasikika, napiga show kwa parliament bora kuna speaker. Daily niko studio kuna kitu ninapika, mi ndio king wa hii kitu, hao wengine kadhalika. Raff Mshairi.
Hey, yeah! And on that note, even though tunaenda, si tutaonana kesho, same place, same time, same place. Guy, what is happening today?
Same what? What?
Bye.
Hey.
Bye. I need to go drink water.